Kaunti nambari 40 sasa tuelekee tuangazie wakulima wa majani chai kutoka Tigania huko Meru ambapo wamelalamika dhidi ya uongozi mbaya wa kiwanda cha majani chai cha Michii-Mikuru. Hali hii imejiri baada ya wakulima hao kupokea malipo duni ya bonasi. Akizungumza na wakulima hao, mwenyekiti wa wakulima katika kiwanda hicho Richard Aburuki amelalamika kuwa kiwanda hicho kimekuwa kikipata matokeo duni hata baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kusema chai kutoka Mlima Kenya ndio bora zaidi.
Bwana Gachagua alisema hivi, pesa yetu ni pesa mzuri. Si mlimsikia hata kwa redio? Majani ya Mount Kenya yote imeuzwa bei mzuri sana. Hakuna majani hata moja, hata kilo moja imebaki wapi? Ile iko na shinda tu ni ya kutoka east of the Rift. I mean west of the Rift. I repeat, west of the Rift. Kwa hivyo hata sisi tunashangaa kwa nini tunaambiwa majani yetu haina bei. Na yeti sisi majani yetu ndio inaongoza kule. Na kusema ukweli ndio inaongoza, sababu ukiangalia zone 7 ndio wameongoza.
Nataka kuambia gavana, nataka kumuomba CS, watu wa Intiri hata Kindiki, nataka kumuomba rais. Mimi huwa mnanisikiza nikiwa hivyo hivyo. Naomba tarehe 27 kuwe na oda, kuwe na sheria yenye inasema mkulima wa kahawa, mkulima wa majani apewe haki yake.